Mwili wa msichana wa miaka 15 aliyefunikwa na ndani ya migodi ulioporomoka katika kijiji cha Narworwo huko Alale, kaunti ya West Pokot imeingia siku yake ya tano. Msichana huyo kwa jina Nakiru Ngolenyang anadaiwa kushindwa kujiokoa wakati kisa hicho kilipotokea tarehe 17 juma lililopita. Kulingana na afisa wa polisi wa eneo hilo Geoffrey Ndiwa, kikundi cha wanawake waliokuwa kwenye mgodi huo waliweza kuepuka kifo wakati uliporomoka, ndipo walipogundua kuwa Nakiru amesalia ndani ya mgodi huo. Juhudi za kusaka mwili wa Nakiru bado unaendelea.
Serikali ya kaunti kwa janga hili, hasa kwanza kama mimi department yangu ya disaster management tukaamua response. Tumekuwa na ofisa wale wa disaster ambao tumekuja na hawa, so tukaamua kukimbia namna hiyo mpaka hapa. So jambo ambalo tulianza naye ni kwamba tumekawa mikakati yetu mara mbili. Mikakati yetu ya kwanza ni kutumia wale ambao walikuwa wamechimba hii migodi kufanya search ama kutafuta mwili mahali iko. Alafu ikishindikana, mpango yetu ya pili ni kutafuta mashini ili tung'oe mchanga na kutafuta mwili.
Hii watu alichimba gold siku ya Jumatano, akafunika mtoto. Funika mtoto, watu akaripoti kwa polisi. Mtu ya nyumba hiyo akaripoti kwa polisi. Akakuja na polisi usiku kuangalia. Akakuja kuripoti kwa polisi usiku, polisi akakuja mpaka hapa, akakuja kuona. Asubuhi watu wakakuja Alhamisi kutoa maji usiku, mchana yote usiku yote mpaka asubuhi. Mwili hakuonekana mpaka saa hizi.
So, ningewaomba sana kama iko njia ingine wanaweza fanya, inaweza wasaidia kuliko hii. Hata watoto wadogo wanaingia ndani, wasichana wadogo, vijana wadogo wanaingia ndani ya hiyo shimo, na ni kashimo kadogo, so it is so dangerous. Ni tu tuseme Mungu anatusaidia tu, tungekuwa na nini mingi sana.
Msichana wa umri wa miaka 20.